Wanachomolewa kutoka kila eneo walikowekwa.
Wanachomoka.
Aliyekutengeneza kuwa akiba ya laana, leo analaaniwa kwa niaba yako.
Yes. Amen.
Leo analaaniwa kwa niaba yako.
Amen.
Leo analaaniwa kwa niaba yako.
Amen.
Mapooza yoyote ya kichawi, mapooza yote ya magonjwa, mapooza yoyote kokote ulikokamata mtu, haya, achia maisha yao haraka. Moja, mbili, tatu. Angalia sasa jinsi wanavyoachiliwa.
Yes.
Kamata pale haraka, kuna watu wanaachiliwa.
Wanaachiliwa.
Kamata haraka.
Yes.
Kamata haraka, kamata haraka.
Yes.
Watu wanachomolewa, mapooza ya chini ya maji.
Wanachomolewa. Yes.
Inua mikono yako juu, fumba macho, angalia wanavyochomoka.
Wanachomoka.
Watazamaji wangu, hii ni deliverance inafanyika katika madhabahu ya Gathering of Eagles.
Yes.
Watu wanakamatwa, watu wanakamatwa, watu wanachomoka, watu wanachomoka, waliowekwa na nyoka, wanaota nyoka usiku, waliotumiwa roho ya nyoka.
Wanakamatwa. Wanachomolewa. Yes. Wanachomoka. Yes. Wanachomoka.
Haya sasa wanachomoka, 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 wanachomoka.
Yes. Wanachomoka. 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 Wanachomoka.
Moja, mbili, kamata, tatu.
Wanachomoka. Wanachomoka. Yes. Mtazamaji wetu kokote kule unakotazama, hii ni ukombozi ambapo nguvu imeachiliwa juu ya mtumishi wake. Hakuna kipepo, nguvu yote ya kipepo ambayo inazuia hii nguvu.
Roho zote za nyoka, roho zote za nyoka, sumbuka sasa, piga kelele.
Yes. Zinachomoka. Zinachomoka.
Waliounganishwa na wanyama, kila mapooza ya wanyama yanapiga kelele, yanaondoka.
Zinachomoka. Wanachomoka. Wanachomoka. Kelele.
Mapepo kokote ulikoweka makao, fire, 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 fire.
Yes. Yes. Fire. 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 Fire.
Fire.
Yote leo yanachomolewa. Ni nguvu ya kipekee ambayo iko juu ya mtumishi wake, nguvu ya kiungu ambayo inakomboa watu, inafanya uponyaji juu ya watu. Angalia, unaweza kuona kelele kama hizo, mtazamaji wetu. Hiyo sio kelele ya kawaida, ni tayari kuzimu imeshavamiwa kupitia nguvu ambayo imeachiliwa, nguvu ya ajabu, nguvu ya kiungu, nguvu ya damu ya Yesu ambayo iko juu ya mtumishi wake siku ya leo. Mahali hapa ni mahali patakatifu, ni mji wa maajabu ambapo wenye ushuhuda mbalimbali zinashuhudiwa hapa, wenye kansa kuponywa, wenye ukimwi kuponywa, wenye kisukari kuponywa, lakini kuumbiwa hatima mpya.
Mighty name of Jesus.
Ni nabii mwenyewe, ni nabii peke yake, nabii the Sniper One ambaye amepewa mamlaka ya kurejesha hatima za watu kwa upya, hatima ambayo ilichukuliwa, nyota ambazo zilichukuliwa, lakini watoto ambao walivamiwa na nguvu za kipepo mahali hapa wanakombolewa kupitia mtumishi wake. Ameitwa na akaitika kwa ajili ya kufanya ukombozi.
Lete hapa.
Usiache kuja mahali hapa, tupo Ubungo Riverside, karibu na shule ya Trust.
Mighty name of Jesus.
Lakini wewe unatutazama na unatusikiliza kwenye vyombo vyote, pia unaweza kutazama kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube, Facebook, Instagram na TikTok.
Inua juu.
Mighty name of Jesus.
Jina ni Eagle Television. Eagle Television, unaweza kutupata, unaweza kutusaidia kufanya like, kucomment na kushare na watu wengine ili wapate kukombolewa.
Inua juu. Mic hapa iko wapi? Inua juu.
Unaweza kuona ushuhuda mbalimbali zipo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Wakati kama huu ni wakati wa ukombozi.
Fire!
Ndio kanisa, unaweza kuweka mikono yako juu ukiwa umefunga macho yako, ukiwa unataja ndugu zako, ukiruhusu roho ambayo imeachiliwa juu ya mtumishi wa Mungu ije juu yako ifanye ukombozi.
Fire! Come here. Fire! Naachilia moto. Moto! Out! Piga kelele, ondoka.
Ni siku ya leo.
Fire!
Yes. Musa alivyoachiliwa kwa Wanaisraeli, ndivyo Tanzania tumepewa tunu hii, baraka hii iliyoje! Ni tunu ambayo haijawahi kuonekana Tanzania nzima, ambayo inafanya ukombozi. Ni daktari wa uponyaji, ni daktari wa deliverance, ni daktari wa kuweka watu huru.
Mighty name of Jesus. Out!
Ni daktari usiofanya moyo mgumu, uponyaji wako upo kwenye imani yako. Mtumishi wake wa Mungu anapokuja na kuwekea mkono, ni mkono wa Mungu unakuja juu yako. Ruhusu moyo wako upokee ile neema ambayo imeachiliwa juu ya mtumishi wake.
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama na jicho lako.
Yes.
Usifiwe, usifiwe.
Yesu kuingia na tatizo lako, lakini akuruhusu kutoka nalo. Yeyote aliyekugusa kwa makosa atakufa kwa makosa hizo. Tufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, lakini pia na TikTok kwa jina la Eagle Television. Kote huko unatupata, ukiwa unapata shuhuda mbalimbali, unapata maajabu mbalimbali kwa Mungu anamtumia mtumishi wake kwa ajili ya kuumba hatima mpya.
By the name of Jesus.
Watu wakiwa wanaona magari, wakiwa wanashuhudia wameponywa ukimwi, wameponywa kansa, wameponywa kisukari, yote magonjwa ambayo madaktari wa dunia wameshindwa, mahali hapa yanatibika na watu wanapokea afya.
Inua juu. Out. Out.
Yes. Yes. Endelea kuangamanisha ndugu zako. Weka mikono yako juu. Wenye upofu mahali hapa wanaona,
Hebu mwimbie usifiwe Bwana wangu.
wenye ukimwi wanaponywa, wenye kansa wanaponywa, wenye kisukari wanaponywa kupitia mtumishi wake.
Hallelujah.
Ni nguvu iliyoje! Wewe ulioko mahali hapa, unatutazama huko mkoani, huko Dar es Salaam, tupo Ubungo Riverside, unaweza kutuongea.
Yes.
Lakini ukihitaji usaidizi wa kiroho, unaweza kutupigia kwa namba ambazo ziko kwenye skrini yako hapo.
By the name of Jesus. By the name of Jesus.
Unaweza kuona namba ambazo zipo mahali hapo.
Yes.
Jesus. Ni nguvu tu. Ni Nabii the Sniper One ambaye anaweza kukurejeshea tena hatima yako ambayo iliyopotea. Unaweza kusogea mahali hapa kwa ajili ya urejesho wa hatima mpya, kwa ajili ya kuumbia maisha mapya katika jina la Yesu. Leo tumekubali Jesus. Endelea kuweka mikono yako juu ukiungamanisha ndugu zako, ukiruhusu Roho Mtakatifu ambaye ameachiliwa juu ya mtumishi wake aje kwako, afanye ukombozi kwenye familia yako, afanye ukombozi kwa familia yako, afanye ukombozi kwa watoto wako.
By the name of Jesus.
Ni nguvu hiyo iliachiliwa. Usiruhusu ikupite siku ya leo, usiruhusu ikupite mida kama hii katika jina la Yesu. Yes. Imba huo wimbo ukimaanisha kweli kweli, ukiweka mikono yako juu kwa ishara ya kusurrender. Weka mikono yako juu ukikubali kwamba yeye ndiye niko, yeye anaweza kukutengeneza tena, anaweza kukuumbia hatima mpya.
Usifiwe Yesu.
Yes.
Hey, hey, hey. Wema wako wanijaza moyo.
Wow. Chungamanisha na neema hii,
Wewe
chungamanisha na neema hii, neema hii isikupite. Weka mikono yako juu kwa ishara ya kusurrender.
wanitazama kama jicho lako.
Wow. Mungu yuko mahali hapa kupitia mtumishi wake, anatuangalia kwa jicho lake kupitia mtumishi wake.
Usifiwe Yesu. Ewe Bwana,
Iruhusu hiyo neema ije kwako.
wema wako wanijaza moyo.
Na wow.
Wewe ndiye mchungaji wangu tena
Imba kwa kumaanisha, imba kwa kumaanisha ile mwimbo utakao kwenye ndani ya moyo wako, utakao kwenye vilindi vya moyo wako, ukimaanisha Roho Mtakatifu aje kwako.
wanitazama Haleluya.
Yes.
Sifa kwako Bwana, makofi ni yako Bwana Yesu.
Nampigia Yesu makofi. Makofi ya juu kanisa.
Wewe mfalme wangu Bwana, pokea sifa Bwana wangu, majina yote mazuri ni yako Bwana.
Piga makofi ya juu kanisa. Yesu, upokee hiyo neema. Endelea kuimba kanisa. Wow. Amen. Yes. Ni furaha iliyoje. Watu wamekombolewa, wamewekwa huru. Kwenye macho yetu unaweza kaona watu wakipokea uponyaji, watu wakifarijiwa, wakirejeshewa hatima mpya. Ni nabii peke yake, Nabii Sniper One, ambaye anaumba